E bana, mambo vipi fans wangu wa nguvu kabisa, ni kukaribisha wewe ambaye siku zote uko pamoja na mimi kuhakikisha tu kwamba unapata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe, it is only one thing tu, ni kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. E bwana, ikiwa leo tupo katika kipande kile pale cha Konde Gang, Konde Gang Worldwide Music, yes, katika HQ kubwa sana Bongo, lakini pia lebo moja ambayo imekuwa ikitikisa sana na kila mmoja hilo anaweza kulijua kwa sababu the way ambavyo Harmonize amekuwa akifanya vitu vikubwa sana ambavyo vimekuwa vikikosha sana watu na kila mmoja amekuwa aki appreciate kwa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya Harmonize. Na Harmonize siku zote amekuwa hataki kuwarudisha watu nyuma, na watu pia wamekuwa wakimkubali sana kwa kile ambacho amekuwa akikifanya, na hiyo ndio inaitwa game, lakini pia inaitwa hard working kwa yoyote yule ambaye angeweza kutaka maendeleo makubwa sana. So Harmonize ameweza kutoa alert kutokana na nyimbo ambayo inaenda kutoka. Yes, nyimbo ile pale imekuwa kama amapiano fulani hivi ambayo ni moja ya remix ya DJ Obza. Yes, ambapo akiwa na Free Wifi Konde Boy Stay Connected. Yes, hivyo ndivyo ilivyo bwana. Yani hivyo ndivyo ilivyo kwamba Harmonize anakwenda kufanya ile remix ambayo Harmonize aliweza kusema kwamba the club one more time damn dead. Akaweza kusema 10,000 comment, I'm dropping this remix DJ Obza. Yes, alafu akasema akimshirikisha Free Wife Konde Gang Stay Connected, alafu akaweza kuweka tembo, lakini pia akaweka alama ya kucheka kidogo. Yes, lakini moja kati baada ya kusema hivyo Ray C aliweza kuja na kusema kwamba una bahati siko Bongo, lakini pia Mwijaku akaweza kusema number one artist. So unaweza kuona the way ambavyo Harmonize ni kama vile anaweza kwenda pamoja kabisa na mashabiki, na mashabiki wamekuwa wakimsupport sana kwa kile kitu ambacho yeye anakwenda kukifanya, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kimfanya Harmonize aonekane yuko juu all the time na aonekane kwamba yuko serious na kazi yake pia.